Mimi nataka kuongelelea jambo ambalo linahusu mambo ambayo yanafanyika nchini kwetu. Nataka kugusia safari ya mlima. Watu wa mlima wale mko hapa, mjambo? Si mumekaribisha rais kwa njia nzuri? Na mkakula pesa vizuri. Mliambiwa na Riggy G zikikuja mkule, lakini msichanganye na zenu. Natumai mmefuatilia hilo jambo. Zikija mkule na msiunganishe na pesa zenu. Kile nataka kusema kwa kweli, this is the first time tumekuwa na rais hajawahi kaa kwa ofisi tangu achaguliwe. Alichaguliwa na kuanza kampeni. And it is very sad for the whole country that the money that is being spent over rallies, yet the campaign has not been declared open since the election is on 2027. But I can't understand why it is happening. Like in Meru, he went launching many projects that have never been done. The only project that William Samoei Ruto has completed in Meru is the impeachment of Governor Kawira Mwangaza. And he was quoted yesterday saying that he participated in making sure that Governor Kawira Mwangaza was impeached. Now I have noted two men who have really fought and to impeach one woman who came in power as an independent candidate, and because he didn't join their parties, they made sure that they impeached him. Thank you, Mr. President. Now we know you are one of the greatest enemies of women coming into power in this country. That one project has been completed in Meru County. But he has completed that project completely, and we appreciate it now that we know who is the enemy of women getting into power in this country. It is starting from the top person going downwards. Yet, you are all over saying, let's embrace women, let's do this. But when it comes to leadership, you shamelessly said that you participated in making sure that Governor Kawira Mwangaza was impeached. So, as I conclude, what I want to say is we have been singing, dancing here, saying Ruto must go, Ruto must go. One thing I want to tell members of Bunge la Mwananchi, what we need to do so that we can make sure that we sit on the negotiating table is that every person who has the capability of buying for a seat, let's go to the grassroots, let's take possessions all over. There is MCA, there is member of parliament, there is senator, there is governor. Let's make sure that we go for those elected posts so that we can be able to bring the change we want in our country. Asanteni sana.
As I stand here, I want to talk about the money being used in this nation. Money being wasted in this nation. We have money. When I talk about the rally and the rallies and the campaigns, we have a lot of money being used by the giving people. I want to ask the late warriors, those people who fight for the nation, if they were about money, we could not have this country up to now. But people of today, we like three pieces of money. These three pieces of money, they crucified Jesus. When we hear even the president is coming somewhere, president akitoa tu hizo pesa, hizo pesa mnakula zinawageuza akili. Ndio nauliza, kuna siku gani yenye mtaungana kama wale waoria wa kitambo wenye walikuwa wanapigania nchi wakisumbukana?
Mpaka wakapata uongozi. Gen Z, mkitaka kitu yenye eti mnaweza toa president kwa kiti, hata pesa hata shilingi msionje. Kaeni kama wale wa Oria, Bunge la Wananchi, kaeni kama warriors, mjifunge kamba. President akija kwa sehemu yenu, maswali ndio muulize. Ya pili nataka kwa alienda rally about jobs for our youth. Si kusikia akiongelelea hiyo, aliongelelea tu hizo development zenye anataka afanye, and yet I don't know what the meaning of the MPs in our country. I don't know what is the meaning of MCS and what CS. We have the CS of transport, we have the MPs of the nation. Kazi yao tunataka pesa iende kwa counties, pesa zifanye kazi mashinani, sio rais pesa zishikwe mkononi, yeye atembea aende afungulie watu miradi. Na hizi pesa zikienda county, tutaanza kufuatilia one by one, hizi pesa zifanye kazi. Na viongozi wetu wanawake, women reps, governors, kazi yenye mlienda kwa viti mkakatilia huko kunyamaza kwa maofisi, and yet our women are suffering outside. Where is the money of climate change? Mvua inanyeshea wanawake na watoto hapa nje, mmenyamaza. Mko wapi? Mtoke nje. Sisi hatutalipa tax na mnatumia pesa zetu.